Tumeitwa wote tutengeneze mvinyo ya Babeli tuliyonyweshwa huko Babeli. Baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma.
Bwana Yesu asifiwe. Naamini Mungu amekuwa pamoja nawe mtazamaji, mfuatiliaji wa vipindi vya kanisa ya channel yetu ya saa 11, na kualika tena tuendelee kujifunza yale ambayo Mungu wetu mpendwa amekusudia. Kama kawaida, naomba tupige magoti tuweze kuingia kwenye kipindi chetu cha jioni ya leo, ili kwamba tuweze kutambua yaliyo mapenzi ya Mungu ni yapi. Baba wetu na Mungu wetu wa mbinguni, tumekuja kwako tukiliitia jina lako. Tunakushukuru kwa sababu unatupenda na unatupenda upeo. Asante kwa msikilizaji, mfuatiliaji, mtazamaji anayefuatilia mafundisho haya. Tubariki wote kwa pamoja na kwa ujumla, uendelee kuturudisha kwenye kweli zako za Biblia na roho ya unabii, Roho yako Mtakatifu akiwa ni mwalimu wetu na kiongozi wetu. Msaidie mtazamaji ukweli tunaofundishwa ili kwamba uweze kupata nafasi katika mioyo ya watoto wako, na kuendelea kutuandaa kwa ujio wako kwa mara ya pili. Kuwa nasi tangu mwanzo hadi mwisho. Ni katika Kristo Yesu tumeomba na hata kuamini. Amina. Somo letu jioni hii inatuambia kwamba lina kichwa kinasema wana utatu mtakatifu, wana utatu mtakatifu na uwili na umoja wanaharibu upatanisho na ujumbe wa hema takatifu. Wana utatu mtakatifu, wana uwili, wana umoja, wanaharibu upatanisho na ujumbe wa hema takatifu. Naposema wana uwili, ni wale ambao wanaamini katika nafsi mbili, yaani wanaamini kuna Baba na kuna Mwana kituo. Nafsi ya tatu wa uungu wa Kristo, uungu wa Yesu hawautambui. Hawatambui nafsi ya tatu katika uungu ni ipi, inakuja kujaje. Wana umoja ni wale wanaoamini kwamba kuna nafsi moja tu Hiyo hiyo nafsi moja ndiyo inajibadilisha, inakuwa katika wakati fulani ndiyo Baba, inajifanya inakuja inakuwa Mwana, bado hiyo hiyo ndiyo inakuja inakuwa ndiye Roho Mtakatifu. Hao ndio wana umoja. Basi hao wote, hizo version zote, haijalishi, bali pasipo kutambua kafara ya milele ya Kristo kwenye hema takatifu, hao wote wanaharibu upatanisho na wanaharibu ujumbe wa hema takatifu. Nukuu ya utangulizi, kitabu kile cha Upward Look, ukurasa wa 152, na uyazingatie hayo sana sana. Upward Look, ukurasa wa 152, haya yake ni ya 5. Ellen White aliona hema takatifu ikiwa imetoweka, akaona upatanisho ukiwa umetoweka. Katika taswira iliyopitishwa mbele yangu, anasema, niliona kazi fulani ikiwa inafanywa na watendakazi wa mishonari wa tiba. Ndugu zetu wanaohudumu walikuwa wanaangalia wakikaza macho kwa kile kilichokuwa kinafanywa, lakini walionekana kutofahamu. Yaani hapo naweka msingi. Ndugu zetu wanaohudumu, ministers, wachungaji, walimu, viongozi mbalimbali, walikuwa wanaangalia wakikaza macho na kile kilichokuwa kinafanywa, lakini walionekana kutofahamu. Hata sasa hivi ni hivyo, wanaangalia wanakaza macho, lakini hawaelewi kinachoendelea. Yaani hawana utambuzi wa kiroho. Kwa sababu gani? Shetani ni mjanja. Bila Yesu kukaa ndani yetu, bila kumruhusu, huwezi ukafahamu ujanja na hila zake shetani. Msingi wa imani yetu ambao uliimarishwa kwa maombi mengi, kuchunguza kama huku kwa bidii maandiko, ulikuwa unabomolewa nguzo baada ya nguzo. Imani yetu haikutakiwa kuwa na kitu chochote ili kujenga juu yake. Hema takatifu ilikuwa imetoweka, upatanisho ulikuwa pia umetoweka. Waasisi wa Kiadventista ma pioneers waliamini kwamba fundisho la Utatu Mtakatifu lilienda kinyume kabisa na upatanisho, na chochote kinachoathiri upatanisho huathiri ujumbe wa hema takatifu. Yaani kama umeathiri upatanisho, hema takatifu haitakuwa na maana yoyote. Kwa sababu gani? Upatanisho ulikuwa unafanyika kwenye hema takatifu, zile kafara zilikuwa inafanywa kwenye hema takatifu. Basi kama umeinterfere na zile kafara, kama umeathiri zile kafara, hema takatifu haitakuwa na kazi. Tunakuja kuona hapa kwamba kwa sababu gani mambo haya yanafanyika hivyo? Kwa sababu kila kitu kilichounganishwa upande wowote huelekeza kwa Kristo na kuzaliwa kwake katika sura nyingine na asili yake ya ubinadamu. Yaani mambo yote, vitu vyote vilikuwa vinamuelekea nani? Kristo na ubinadamu wake, kuzaliwa kwake katika sura nyingine akiwa na asili mbili. Ndio manake kwamba ubinadamu wake ni kila kitu kwetu. Kwa hivyo upatanisho na ujumbe wa hema takatifu, kuzaliwa kwake katika sura nyingine na asili yake ya ubinadamu vina dhamani kutegemeana na kila moja, yaani ni vya muhimu. Na katika hali hii itadhihirisha jinsi fundisho la Utatu Mtakatifu na mafundisho kama vile ya nafsi mbili na mafundisho kama vile ya nafsi moja katika uungu vinavyokataa nguzo hizi zote za msingi muhimu katika ufalme wa Mungu na Injili. Unajua kwamba kwa mfano anayeamini Utatu Mtakatifu, Utatu Mtakatifu wa nafsi hai tatu za milele, jambo la kwanza haamini mambo yafuatayo. Jambo la kwanza, hebu tukimbie kwenye kitabu cha Timotheo wa kwanza, Timotheo wa kwanza, First Timothy, Timotheo wa kwanza 3:16. Na bila shaka siri ya utauwa ni kuu. Mungu alidhihirishwa katika mwili, akajulikana kuwa na haki katika roho, akaonekana na malaika, akahubiriwa katika mataifa, akaaminiwa katika ulimwengu, akachukuliwa juu katika utukufu. Hebu sikiliza hapo Paulo anasemaje? Lakini siri ya nini? Siri ya utauwa. Mungu alidhihirishwa katika mwili, akajulikana kuwa na haki katika roho, akaonekana na malaika, akahubiriwa katika mataifa, akaaminiwa katika ulimwengu, akachukuliwa juu katika utukufu. Wanaoamini Utatu Mtakatifu kwamba kuna nafsi hai tatu za milele, jambo la kwanza, hawaamini kwamba Mungu alidhihirishwa katika mwili. Mwili, yani manake katika ubinadamu wetu, alikuja katika ubinadamu wetu Mungu. Manake ukisoma kile kitabu cha Wafilipi 2:5, ambaye mwanzo alikuwa yuna namna ya Mungu, basi yule ambaye mwanzo aliyekuwa yuna namna ya Mungu ndiye alidhihirishwa katika mwili. Lakini hata hivyo alipodhihirishwa katika mwili anasema kwamba hakukoma kuwa Mungu, aliachilia uungu wake kwenye ama kule mbinguni hema takatifu, akaja katika mwili wetu, na katika hali hiyo akaishi hapa maisha matakatifu, akadhihirisha katika binadamu wetu kwamba inawezekana mwanadamu kuishi bila kutenda dhambi. Sasa hilo ni fungu la kwanza ambalo wana Utatu Mtakatifu enda kwa wana uwili hawaliamini kwamba Mungu alidhihirishwa katika mwili. Hawaliamini fungu hilo. Na jambo lingine kuhusiana na ubinadamu wa Kristo ama kuhusiana na ubinadamu wake ni hicho hicho kitabu cha Timotheo wa kwanza 2:5, mwanadamu Yesu Kristo kwamba ndiye aliye mbinguni, yani akiwa ametukuzwa. Hawaamini kwamba kwa hakika alidhihirishwa na milele zote atadumisha ubinadamu wetu uliotukuzwa na uungu wake. Kwa kweli, kwa mfano, ameturidhisha sisi. Sasa nafsi hizi, asili hizi mbili zote ni za kwake, ameturidhisha. Basi hawa wana utatu, wana uwili wanapinga haya. Sasa kwa mfano, wana uwili wanaamini kwamba alivyokuja akamaliza shughuli yake hapa katika nafsi ile, katika hali ile ile, ule ubinadamu wake ukiwa umechanganyika namna hiyo katika hiyo nafsi ile moja, anafika anabadilika sasa na kuja katika roho, na katika hali hiyo sasa, hapo ndiyo haijulikani vizuri ule ubinadamu wake sasa unaenda wapi. Mungu atakuwa ni muongo kwa sababu gani? Ikiwa tutaamini hivyo kwamba katika ile hali yake ya ubinadamu aliyopaa nayo mbinguni, ukiwa ambao baadaye kwamba umetukuzwa, ikiwa anakuja tena katika hali ya roho kwamba ule ubinadamu unabadilishwa na kuwa tena ukiwa katika hali hiyo kwamba unakuwa roho anakuja, itakuwa imekanganya Biblia na roho ya unabii. Ila tunajua kwamba ubinadamu huo unadumu milele na zile alama za misumari. Hakuna kipindi ambacho hakutakuwa kumeonekana alama za misumari. Hakuna kipindi ambacho hawezi kufanya nini, yaani kwamba anaweza kuwa kila mahali katika ile hali yake ya ubinadamu. Kumbuka hivi, akiwa amezingwa na ubinadamu asingeweza kuwa kila mahali mwenyewe. Anadumu na ule ubinadamu, na ule ubinadamu umemzinga milele zote. Yaani hiyo ni kafara kali ama ya dhamani kubwa mno ambayo haifai kuchezewa ama kuchukuliwa kirahisi rahisi hivyo. Basi hawa wote wana umoja hawaamini kwamba ni nini kimefanyika, wala hawajaweza kuwa na macho ya utambuzi au utambuzi wa kiroho. Wote hawa wana utatu mtakatifu, wa nafsi tatu hai za milele, wana uwili wa nafsi mbili. Hawasemi kwamba Yesu au Kristo alikufa milele kwa kitu fulani kwa uzima wake kusudi aturidhishe uzima wake, Roho wake Mtakatifu milele zote, na kwamba hawatambui kwamba ubinadamu wa Kristo sio wa milele bali una mwanzo. Ubinadamu wa Kristo, rafiki yangu, una mwanzo, umeumbwa. Chochote kilichoumbwa, kumbuka kwamba kiko na mwanzo. Ubinadamu wa Kristo uliumbwa. Pengine hautanielewa vizuri, ngoja nituweze kusoma. Ukisoma hata kitabu cha Ibrania 4:15 16 nasema kwamba alijaribiwa sawasawa na sisi, yaani manake kwamba yeye, hata tukianzia na kitabu cha Ibrania 2 kwanza, tuanze Ibrania 2, sije ukasema kwamba maneno ninayozungumza hapo ni ya kwangu. Ibrania 2:10 na ngapi? 14. Basi kwa kuwa watoto wameshiriki damu na mwili, yeye naye vivyo hivyo alishiriki yayo hayo. Yayo hayo yapi? Alishiriki damu na mwili, kama vile, yani kwamba alikuja kwa mwili wetu kama vile wewe ulivyo mwanadamu na mimi nilivyo mwanadamu, akamtegemea Mungu Baba yake katika kila hali. Ukisoma kitabu cha Selected Messages, Selected Messages 1 SM, haya mambo yana kila kitu cha kuhusiana na hema takatifu na upatanisho. Nifuatilie kwa makini. Selected Messages Book 1, kurasa zilizochaguliwa, volume yake ni ya kwanza, aya yake ni ya ukurasa wake ni wa 244, aya yake ni ya kwanza. The humanity of the Son of God is everything to us. Ubinadamu wa mwana wa Mungu ni kila kitu kwetu. Sikiliza hapo. It is the golden chain that binds our souls to Christ and through Christ to God. Ni mnyororo wa dhahabu unaounganisha nafsi zetu kwa Kristo na kupitia kwa Kristo kwake Mungu. Alafu this is to be our study. Hili ndilo liwe fundisho letu. Yaani wewe unaona kwamba mjumbe wa Mungu nabii alisema kwamba hili ndilo liwe fundisho letu. Tujifunze, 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 tujifunze. Na hata hatutamaliza kujifunza hapa duniani, bado mbinguni tutakuwa tunaendelea kujifunza. This is to be our study. Christ was a real man. Kristo alikuwa mwanadamu halisi. Sasa mwanadamu halisi ndio maana yake kwamba naye alichukua mwili wetu ama alishiriki mwili wetu na nini? Na damu. Ndiyo maana yake nafsi ambayo iliumbwa, ambayo haikuwepo milele zote. Yet he was God in the flesh. Hata hivyo alikuwa ni Mungu katika mwili. Yaani katika hali gani? Mungu kadhihirishwa katika mwili. Alipofanyika mwanadamu hakukoma kuwa Mungu. Sikiliza hapo. Ndiyo maana yake kwamba katika kile kitabu cha Yohana 3:13 nasema kwamba hakuna aliyepaa mbinguni ila aliyeshuka kutoka mbinguni, hata mwana wa Adamu aliye mbinguni. Hiyo siyo makosa, iko sawa kabisa. Alikuwa anarejelea uungu wake, asili yake ya uungu, asili yake ya uungu. Ukisoma Desire of Ages ukurasa wake ni wa 25, anasema kwamba atabaki na ubinadamu milele zote. Alafu pia kitabu cha Heaven, pengine nisome hiyo nukuu peke yake. Kitabu cha Heaven ukurasa wa 70 na ukurasa wa 70 na ngapi? Ukurasa wa 75 aya ya kwanza. Christ ascended to heaven bearing A sanctified holy humanity. He took this humanity with him to the heavenly courts, and through the eternal ages he will bear it as the one who has redeemed every human being in the city of God. Alipaa mbinguni akiwa na mwili uliotakaswa, sanctified holy humanity. He took this humanity, alibeba ubinadamu huu kuenda nyua za mbinguni, na milele zote atakuwa nao kama mmoja ambaye amewakomboa wanadamu kutoka ulimwengu huu. Ubinadamu wake uliumbwa, his humanity was created. Sasa hii inamaanisha nini? Tunatakaswa na damu ya Kristo. Hebu tusome mambo ya Walawi 17:11 uweze kuonyesha kitu hapo. Mambo ya Walawi 17:11, kwa kuwa uhai wa mwili u katika hiyo damu, nami nimewapa hiyo damu juu ya madhabahu ili kufanya upatanisho kwa ajili ya nafsi zenu, kwani ni hiyo damu ifanyayo upatanisho kwa sababu ya nafsi. Sasa damu inayotutakasa ni damu ya uungu. Naposema damu ya uungu, tukimbia katika kitabu cha Matendo ya Mitume, damu ambayo inafanya upatanisho. Matendo ya Mitume, damu ambayo inatununua ni damu ipi? Matendo ya Mitume 20, Matendo ya Mitume 20:28. Jitunzeni nafsi zenu na lile kundi lote nalo ambalo Roho Mtakatifu amewaweka ninyi kuwa waangalizi ndani yake, mpate kulilisha kanisa lake Mungu. Kanisa lake nani? Mungu, alilolinunua kwa damu yake mwenyewe. Jambo la kwanza, kumbuka hivi, Mungu hafi, si ndio kweli? Mungu afanye nini? Hafi. Basi ikiwa Mungu hafi, damu yake ambayo aliyolinunua nalo ni damu ipi? Roho Mtakatifu. Na hiyo tumekwisha iangalia katika kitabu kile cha Ibrania 9:14. Basi si zaidi damu yake Kristo. Na kumbuka kwamba Kristo mwanzoni alikuwa yuna namna ya Mungu, aliona sio kitu cha kushikamana nacho, bali alijitoa kafara damu yake kwa njia ya Roho wa milele. Basi ndio manake kwamba Roho ama damu ya Mungu ni Roho Mtakatifu. Kwa hivyo ikimaanisha kwamba katika hali hiyo alimwaga nafsi yake, alimwaga damu yake, alimwaga uzima wake kusudi uweze kufanya upatanisho na dhambi zetu na ama na nafsi zetu, uweze kutupatanisha na Mungu. Uzima wake mwenyewe ndio ungeweza kutupatanisha uzima wa milele. Barua ya kwanza wa Yohana 1:7. Tunapatanishwa na damu ya Kristo. Damu ya Kristo ndiyo inatusafisha. Roho Mtakatifu alitumwagia Roho wake. Tito 3:5-6. Tunasafishwa, tunatakaswa kupitia kwa damu yake Kristo. Ndiyo inatusafisha, na ndiyo manake tunaposafishwa, manake tunakoma kutenda dhambi, tunapatanishwa na Mungu. Kwa nini? Isaya 59, kumbukeni kwamba mmetenganishwa na uso wa Mungu kwa njia ya nini? Kwa sababu ya dhambi. Dhambi ndizo zinatutenganisha na uso wa Mungu. Basi dhambi inapoondolewa inamaanisha kwamba tunakuwa karibu na Mungu, na ndicho ambacho Kristo amekifanya. Ametoa tiba kwa njia ya uzima wake, Roho wake Mtakatifu. Kwa njia ya Roho wake Mtakatifu tunapata kushinda dhambi. Tunapata kushinda dhambi. Sasa katika hali hiyo unakuja kuona kwamba ubinadamu wa Kristo sio wa milele, na kwa yeye kuchukua nafsi yetu ama asili yetu ya ubinadamu, uungu wake umetengwa kutoka kwa ubinadamu wake au umevulishwa. Katika hali hiyo unaona kwamba Roho Mtakatifu Anafanya sasa kazi akiwa anajitegemea baada ya kwamba yeye ameshiriki mwili wetu. Sasa anazo nafsi mbili ama asili mbili zinajitegemea. Hebu tuendelee hapa kidogo tuweze kuona jinsi ambavyo wana Utatu Mtakatifu, wana uwili, wana umoja wamefanya ama wameharibu upatanisho, wakaribu na ujumbe wa hema takatifu. Na kumbuka suala hili, wachungaji, wahudumu, walimu, viongozi walikuwa wanaangalia, lakini hawakuwa wanaona au kuelewa kile ambacho kinafanyika. Hawakuwa wanaelewa. Roho Mtakatifu ni pumzi na ni uzima wa kiroho katika nafsi. Kutolewa kwa Roho ni kutolewa kwa uzima wa Kristo. Ati ni kutolewa kwa nini? Kutolewa kwa Roho ni kutolewa kwa uzima wa Kristo. Sasa ukuje leo ukatae uzima wa Kristo, itakuwaje sasa? Wewe ukatae uzima wa Kristo, basi utashindaje dhambi? Utapatanishwaje na Mungu? Humuisha mpokeaji kwa sifa za Kristo. Ni wale tu ambao kwa hali hiyo wanafundishwa na Mungu, wale walio na utendakazi wa Roho katika maisha na ambao katika maisha uzima wa Kristo unadhihirika, ndiyo wanapaswa kusimama kama wawakilishi ili kuhudumu kwa ajili ya kanisa. Hiyo ni Desire of Ages ukurasa wa 805. Kristo anawapatia pumzi ya Roho wake mwenyewe, nafsi ya uzima wake. Nafsi ya nini? Nafsi ya uzima wake mwenyewe, Roho Mtakatifu. Hebu jaribu kufikiria hapo na kutafakari kidogo. Ata anawapatia nini? Nafsi ya nini? Nafsi ya uzima wake. Yaani ikimaanisha kwamba uzima wake una nafsi. Nafsi ya uzima wake. Na imesisitiza vizuri kabisa, haijasema kwamba ni pumzi ya uzima wake, ni mvuto wa uzima wake, nafsi ya uzima wake. Haya, asema kwamba anaweka nguvu zake za juu kufanya kazi katika moyo na fikra. Hiyo ni Tumaini la Vizazi Vyote au Desire of Ages ukurasa wa 827. Kwa kuwa uhai wa mwili huu katika hiyo damu, nami nimewapa hiyo damu juu ya madhabahu ili kufanya upatanisho kwa ajili ya nafsi zenu, kwani ni hiyo damu ifanyayo upatanisho kwa sababu ya nafsi. God's Amazing Grace, God's Amazing Grace, ukurasa wa 191, 191, AG 191. Roho Mtakatifu ni mwakilishi wa Kristo. Hebu sikiliza hapo, ni nini? Roho Mtakatifu ni nani? Ni mwakilishi wa Kristo. Aha. Lakini akifanyaje? Akiwa amevulishwa nafsi ya ubinadamu. Hebu sikiliza hapo. Na akijitegemea. Je, Roho Mtakatifu anajitegemea? Ndiyo. Akiwa amezingwa na ubinadamu, Kristo asingeweza kuwa kila mahali binafsi. Kwa hiyo ilikuwa ni kwa faida yao kwamba aende kwa Baba na kuwatumia Roho kwa kuwa mrithi wake duniani. Wake duniani. Hiyo ni God's Amazing Grace, ukurasa wake ni wa 181. Kutokana na mambo hayo, kauli hizo ambazo tumezisoma, ni wazi kwamba Kristo asingeweza kuwa kila mahali binafsi. Kwa sababu gani? Alikuwa amezingwa na ubinadamu wakati wa kuzaliwa katika sura nyingine. Hitimisho la moja kwa moja ni kwamba kama asingekuwa amezingwa na ubinadamu, angekuwa kila mahali kwa njia ya Roho wake. Yaani Roho huyu alikuwa hakuzingwa na ubinadamu kabla ya kuzaliwa katika sura nyingine. Unakuja kuona kwamba haingewezekana atenganishwe, Roho wake Mtakatifu angeweza kutenganishwa kutokana na umbo lake la kiroho alilokuwa nalo kabla, lakini kwamba alipozaliwa katika sura nyingine amechukua binadamu wetu, ingewezekana sasa utengano huo uwepo wa Roho wake, asili yake ya ndani na ubinadamu huu. Sasa basi leo hii, hebu tafakari hili. Basi leo hii anaishije? Mwanadamu aliyetukuzwa akiwa anategemea uzima kutoka kwa Baba yake. Yeye, kumbuka, yeye ni kichwa Na sisi ni viungo. Na sasa alipofanya haya yote alijiweka chini ya mapenzi ya Baba yake. Ndio maanake ya Yohana 5:26, kama vile Baba alivyo na uzima ndani yake, ilimpendeza alimpa na mwana kuwa na uzima ndani yake. Yaani alishajishusha akajiweka chini ya mapenzi ya Baba yake. Sasa kwamba yote aliyoyafanya, yote anayoendelea kuyafanya, anafanya kusudi kwamba anatimiza nini? Baba yangu, mapenzi yako yatimizwe. Ingawa alikuwa tajiri, ila alijishusha. Huoni kwamba alifanya kafara kubwa kwa kweli? Kwa kuzaliwa katika sura nyingine ilikuwa ni tendo la kujishusha kabisa kwa kweli. Na bila hiyo, kwa ndugu yangu, dada yangu, hatuwezi kuwa wanafunzi wake. Hiyo ni Selected Messages, volume yake ni ya ngapi? Ni ya kwanza. Hiyo nukuu ni ya muhimu sana. Ni Selected Messages. Aha. Selected Messages Book 2, ukurasa wake ni wa 185, aya yake ni ya pili. The incarnation of Christ was an act of self-sacrifice. Kuzaliwa katika sura nyingine kwa Kristo ilikuwa ni tendo la kujikana nafsi. His life was one of continuous self-denial. Yaani maisha yake yalikuwa ni ya kujikana nafsi kila mara. The highest glory of the love of God to man was manifested in the sacrifice of his only begotten Son, who was the express image of his person. Yaani utukufu wa hali ya juu wa upendo wa Mungu kwa mwanadamu ulidhihirishwa katika kafara ya mwanawe wa pekee ambaye alikuwa ni chapa ya nafsi yake. This is the great mystery of godliness. Hii ndiyo siri kuu ya utauwa ya nini? Ya utauwa. It is the privilege and the duty of every professed follower of Christ to have the mind of Christ. Ni faida, ni fursa ya kila mmoja anayejitanisha ama anayejitambua kama mfuasi wa Kristo kukuwa na akili na nia ya Kristo. Without self-denial and cross-bearing, we cannot be his disciples. Yaani bila kujinyima, bila kujikana na bila kubeba msalaba, hatuwezi kuwa wanafunzi wake. Alibeba msalaba, ndiyo, pamoja na kwamba alibeba mule msalaba wa kuonekana, alibebeshwa, yaani alijinyima, alijikana nafsi. Msalaba manake tena kwamba unabeba mzigo wote wa ulimwengu, wa wanadamu wote. Ndio manake kitabu kile cha Education ukurasa wa 263, 263 paragraph 1. Yaani msalaba ni ufunuo wa yale mambo makubwa ambayo dhambi imeweza kuleta katika moyo wa Mungu tangu kuwepo ama kutokea kwa dhambi. Wapi? Kule mbinguni, kutokana na Lucifer. Msalaba unakuja kufunua yale machungu ambayo moyo wa Mungu umepitia. Kwa hivyo inamaanisha kwamba kuna mambo ambayo yalikuwa yameendelea hapo. Ndio maana yake hata kile kitabu cha Ufunuo 13:8 kwamba mwana kondoo aliyechinjwa tangu kuwekwa misingi ya ulimwengu ni tendo halisi, rafiki yangu.
Na ndiyo maanake mambo haya tunapoendelea kujifunza tuendelee kuyachunguza. Angalia kitabu cha Wakolosai 2:2 inasema kwamba Kristo ni siri, yaani kwamba Kristo ni siri ya Mungu. Tunakuja kuona kapicha kadogo tu kule msalabani kwamba kumbe ndivyo shetani alivyo hivi, lakini ilikuwa ni ufunuo wa tabia ya nini? Hayo upendo kwa upande wa Mungu unadhihirishwa kwamba hangemwacha mwanadamu apotee, lakini ilibidi Yesu amevumilia mpaka kule msalabani kwa sababu yangu na wewe. Hapo hapo tabia ya shetani inadhihirika alivyo muuaji. Na katika hali hiyo dhambi ilikuwa ama imefunuliwa kwamba ni machungu ambayo dhambi imeleta katika moyo wa Mungu kwa muda huo wote. Basi hapa katika hali hii tunaona kwamba kitendo hiki kinaonyesha, kinadhihirisha hali ya juu kabisa ya kujikana nafsi, na bila hiyo hatuwezi kuwa wanafunzi wake. Roho Mtakatifu alikuwepo. Roho Mtakatifu alikuwepo tangu milele kama asili ya ndani, sije ukachanganyikiwa. Roho Mtakatifu kama vile tumejifunza kwamba damu ya Mungu ni Roho Mtakatifu. Sasa Roho Mtakatifu ni damu ya Mungu, basi kwamba ni sawasawa tena kama asili ya ndani. Lakini asili ya ndani sasa inakuja kutengwa ama kutenganishwa ama kuvulishwa kutokana na ubinadamu wake wakati alizaliwa katika sura nyingine. Ila kabla ya hapo ni sawasawa na kwamba Roho Mtakatifu alikuwepo tangu milele, kama asili ya ndani na roho ya milele ya ubinadamu, na roho ya milele ya Roho wa Mungu Baba na Mwana, wote wawili wakiwa wanashiriki, kwa sababu kuna roho mmoja, roho wa milele, asili yao ya ndani. Sasa Yesu au Kristo ndiye alitoa asili yake ya ndani kama kafara kwa dhambi au damu yake kwa ajili ya upatanisho wetu. Sasa unapokuwa na uelewa ambao ni tofauti, utakuwa umeharibu mpango wa ukombozi, utakuwa umeharibu mpango wa uokovu. Hakutakuwa na upatanisho. Kwa sababu gani? Roho Mtakatifu, damu ambayo itakuwa inakupatanisha ni ipi? Jambo la kwanza, hebu sikiliza dhana hii. Dhambi zetu zinatakaswa na nini? Na Roho Mtakatifu. Tito 3:5-6, Ibrania 9:14, Petero wa pili 1:4, barua ya kwanza wa Yohana 1:7, 1 John 1:7. Damu inayotupatanisha na Mungu ni Roho Mtakatifu, Roho wa Kristo, damu ya Mungu. Sasa unapokuwa na Roho Mtakatifu ambaye amekuwepo milele zote kama nafsi iliyojitenga na kujitegemea, yamaanisha kwamba hakuna kitu ambacho Kristo amekifanya, yaani hajatoa uzima wake. Najua hivyo. Na ndiyo manake kwamba unaposoma Matendo ya Mitume 4:12, unaposoma Yohana Injili 4:14-6, Yesu ndiye njia, ndiye uzima, ndiye kweli. Yeye ndiye njia. Hata katika masuala ya upatanisho, yeye ndiye njia, ni kwa njia yake tunapatanishwa. Ndiyo manake hata katika kuomba kwetu tunaomba kwamba hayo yote tumeyaomba kwa jina lake Yesu Kristo. Yaani bila hilo tutamfikiaje Baba? Tutamfikiaje Baba bila kupitia kwa Kristo? Yeye ndiye mpatanishi wetu. Na hata hivyo iko wazi. Angalia ngazi ile aliyoiona Yakobo kwenye Mwanzo 28:12. Ya ngazi pande moja imeguza ule upande wa nini? Wa mbinguni, na pande nyingine imekanyaga hapa duniani. Yaani iliyokanyaga hapa duniani ni sawasawa na ule ubinadamu wake, alishuka katika mwili wetu na uungu wake ukiwa umeshikilia nini? Umeshikilia kiti cha enzi. Basi ndio maanake kwamba Lazima tuweze kupitia kwa Kristo tuweze kumfikia Baba. Ndiyo manake kwamba tuyazingatie hayo, na uwezi ukatenganisha hizi nafsi kutoka kwa nani? Ni za kwake ama ni za Kristo. Ubinadamu na uungu, binadamu uliotukuzwa na uungu wake. Sasa uungu wake ametupatia, ameturidhisha sisi, akaturidhisha kusudi tuweze kuwa mmoja pamoja na yeye, kama yeye vile alivyo mmoja pamoja na nani? Na Baba. Umeona hapo sasa, tuweze kuwa na ule umoja. Basi wasema kwamba Roho Mtakatifu alikuwepo tangu milele kama asili ya ndani na roho ya milele ya Roho wa Baba na Roho wa Mungu Baba na Mwana, lakini haikuwepo kama nafsi pekee iliyojitenga mpaka lini? Ubinadamu wa Kristo ulipovulishwa Roho Mtakatifu, wakati alipotolewa kwanza uzima wake katika hema takatifu mbinguni ili aweze kuzaliwa katika sura nyingine ya ubinadamu. Ilikuwa ni katika kafara hii ya kujikana ambapo Kristo alikuwa ni kafara kamili bila wa lolote kimwili kutokana na madhara ya miaka 4000 ya dhambi. Na Dada White anasema kwamba Kristo alikuwa umbo kubwa zaidi kabla ya kuzaliwa katika sura nyingine, yaani kabla hajaja hapa duniani na mwili wetu. Usione kwamba ule muonekano aliyokuja nayo hapa duniani, mbinguni alikuwa na umbo, na hilo umbo lilikuwa ni umbo kubwa zaidi. Ndiyo manake kwamba alipoachilia umbo hilo, aliliachilia kwa sababu hakuja nalo, amekuja katika umbo la ama mwili wetu. Sasa lile umbo alilikuwa nalo mbinguni, lakini hebu jiulize lilienda wapi? Ndiyo manake ya kwamba mauti ya milele kwenye hema takatifu, alivunja mwili wake, akafanya nini? Akaachilia uzima wake, akaja katika mwili wetu. Ndiyo manake ya kwamba Holy Ghost. Sasa hizo nafsi tatu, ubinadamu wake uliotukuzwa na uungu wake pamoja na Baba. Katika uungu kuna nini? Nafsi tatu. Unavyozielewa inamaanisha ni ya muhimu sana katika uokovu wetu, na ni jinsi gani tunaelewa mambo haya. Ilikuwa ni kafara, na ni kafara muhimu ambayo haijatambuliwa na wengi katika ulimwengu huu. Hebu na Mungu akusaidie, Mungu atusaidie wote tuweze kuzingatia na kuendelea kujifunza. Utatu Mtakatifu unakataa kafara, uwili unakataa kafara, umoja unakataa kafara. Uungu wa kweli unahusisha nafsi tatu, ukiwa unatambua kafara ambayo imezalisha ubinadamu ambao haukuwepo milele zote. Na Mungu akubariki unapoendelea kutafuta mambo hayo. Basi tutakutana tena katika kipindi kingine. Tuweze kuomba. Tunakushukuru Mungu wetu na Baba wetu kwa sababu unatupenda na unatupenda upeo. Endelea kutubariki, endelea kumbariki mtazamaji katika masomo haya, endelea kutafuta ukweli, utuandae kwa ujio wako, tulinda hata katika kipindi kitakachofuata. Ni katika jina la Kristo Yesu nimeomba na kuamini. Amina.
Tumeitwa wote tutengeneze mvinyo ya Babeli tuliyonyweshwa huko Babeli. Baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari Watakaosema dhambi za Babeli wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Kipi ulichokimbia Roma? Kipi unachofundisha leo ndugu? Mafundisho ina bima na msalaba, kanuni eiwa ina lesoni. Sio agizo la Yesu, sio agizo la mitume, bali agizo la upapa. Sio agizo la Yesu, sio agizo la mitume, bali agizo la upapa. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Nini maana ya matengenezo? Ni kuinua nuru iliyokanyagwa na kutoa maonyo juu ya makanisa yaliyoacha ukweli na kuungana na ulimwengu. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma.